Ni vyema nikufahamishe basi mchakato jinsi unavyokwenda mpaka hivi sasa. Basi mgombea urais John Pombe Magufuli yeye anaongoza akiwa na kura milioni 2.4 sawa na asilimia 57, wakati anayefuata mgombea urais kupitia tiketi ya Chadema akiwakilisha vyama vya Ukawa Edward Lowassa yeye akiwa na kura milioni 1.7 sawa na asilimia 41. Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, NEC pekee ambayo ndio ina mamlaka ya kutoa matangazo haya, mgombea mwanamke kwenye uchaguzi huo kati ya makada 8 kutoka vyama vya tofauti, Anna Mghwira wa ACT Wazalendo anafuatia nyuma ya wagombea hao wawili akiwa amepata zaidi ya kura 27,000 ambazo ni sawa na asilimia 0.64. Mgombea urais wa ADC Chifu Lotalosa Yemba anafuatiwa akiwa na kura 0.52, asilimia 0.52 ya kura zote, chini yake akiwa hapo Hashim Rungwe ambaye amekusanya asilimia 0.38 ya kura zote. Janken Kasambala anagombea urais kwa tiketi ya NRA amekusanya asilimia 0.09 ya kura zote. Macmillian Limo anayesimamiwa na TLP yeye kapata asilimia 0.07 na Fahmi Dovutwa wa UPDP yeye akiwa na asilimia 0.07. Hayo ni matokeo ambayo jana alitangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva. Basi kwa muda huu tuelekee huko Geita ambapo mwakilishi wetu huko Salma Mrisho naye aliweza kutukusanyia yale ambayo yalijiri katika matokeo ya majimbo huko mkoani Geita.
Katika jimbo la Busanda wagombea walikuwa watatu ambao ni Ngofuman Batisti Msafiri kupitia chama cha ACT Wazalendo, Bukwimba Loresia Jeremia CCM na Mawazo Alphonse Chemu wa Chadema.
Ndugu Ngofuman Batisti Msafiri kupitia chama cha ACT Wazalendo amepata kura 1532 sawa na 1%. Ndugu Mawazo Alphonse Chemu kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo amepata kura 45,019 sawa na 41%. Ndugu Bukwimba Lolesia Jeremia kupitia chama cha Mapinduzi amepata kura 63,043 sawa na 58%.
Kwa matokeo ya jimbo la Geita, wagombea ni Msukuma Joseph Kasheku CCM, Mangilima Joseph Augustine Chadema na Malugu Severini Magesa wa chama cha CUF. Kwa upande wa matokeo, Malugu Severini Magesa wa CUF amepata kura 1786 sawa na 3%. Mangilima Joseph Augustine Chadema kura 19,909 sawa na 29% na Msukuma Joseph Kasheku wa CCM kura 44,313 sawa na 68%.
Kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu 81A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2015, ninamtangaza ndugu Msukuma Joseph Kasheku kuwa ndiye mshindi wa nafasi ya ubunge jimbo la Geita.
Nao wagombea wa majimbo hayo wamewashukuru wananchi kwa kuwapa nafasi hiyo ambayo watatekeleza waliyoyaahidi.
Naahidi mambo mazuri tu baada ya kuapa. Mimi maneno mengi sina, nachosema niliomba kazi, naenda kupiga kazi, na hapa ni kazi tu. Na kama tunavyosema wameisoma nini, na sio kura za kubahatisha kwamba wameibiwa, wote wameridhika, au sio?
Kwa hiyo napenda kutoa ahadi kwamba tutashirikiana vizuri katika kuhakikisha kwamba zile changamoto zilizoko ndani ya jimbo la Busanda na wananchi wa Geita tunaweza kuzifanyia kazi vizuri kwa ushirikiano pia na wabunge wenzangu ambao tumechaguliwa ndani ya mkoa huu wa Geita.
Na wakazi wa Geita wameshukuru uchaguzi umefanyika kwa hali ya utulivu.
Ninaona kwa kweli mambo yamekwenda vizuri, hata yamekwenda na amani, hapakuwa na shida yoyote, na uchaguzi huu uliotoka ni halali.
Kwa kura zilizotajwa hapa na washindi hawa ni halali kabisa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uchaguzi wa kipindi hiki watu wengi na mataifa mengi walitegemea kwamba itatokea vurugu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uchaguzi mimi naona ni wa haki, matokeo yamekuwa vizuri.
Kwa upande wa udiwani kwa jimbo la Busanda, kata zote 22 zimekwenda kwa Chama cha Mapinduzi, huku jimbo la Geita Vijijini yenye kata 15 ambapo CCM imechukua kata 13 na kata mbili, moja imekwenda kwa chama cha Chadema na nyingine CUF. Salma Mrisho, Star TV, Geita.